Nashukuru sana. Kwanza tupo hapa katika mahafali tuseme ya wale wahitimu wa bachi ya kwanza, kundi la kwanza waliopata mafunzo ya uhudumu wa mabasi ya abiria kibiashara masafa marefu ambayo yanakwenda mikoani na nje ya nchi pamoja na ndani ya mikoa, yani zile za ndani, wanaweza kutoa huduma na mabasi ya ndani ya nchi pia. Na kikubwa hapa ni utekelezaji wa sheria. Sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini inatutaka sisi tuwathibitishe madereva na kuwasajili wahudumu. Zoezi la kuwasajili madereva tumeshaanza na hivi ninavyozungumza tuna madereva 2130 ambao tumeshawathibitisha, na baada ya kuwathibitisha tunawapa vile vitufe vya kuwatambua kati ya madereva 20,627. Kwa hiyo utaona wengi sana bado hatujawathibitisha, na kuwathibitisha wanakuja na vyeti vyao na vitambulisho vyao vya NIDA pamoja na leseni yake ya usafirishaji. Anajisajili kwenye mfumo kwa kutumia alama za vidole ili kujua kwamba kweli ndio yeye. Atafanya mtihani wetu wa kama masaa 3. Tuna vituo sasa hivi 8 nchi nzima. Hapa Arusha pia tuna kituo. Akishafaulu ule mtihani, kwanza ni ya online, anapata na majibu ndani ya nusu saa. Baada ya pale tunaendelea kuwafuatilia. Yaani kikubwa hawa ambao tumewatambua madereva ndio tumewapa na vibali vya kusafiri usiku. Ukiona basi linasafiri usiku ni dereva aliyethibitishwa. Kwa hiyo ajira hii inakwenda sasa kwa hivyo, kwa sababu mchana pia tutakwenda kuwazuia kusafiri mchana, kwa sababu sheria inataka tuwathibitishe. Tumeshatoa muda, madereva wengi hawajajitokeza, lakini kuna ambao pia wamekuja kufanya mtihani wamekata tamaa, hawarudi. Tafika mahali mabasi haya hayatapewa leseni bila kuwa na dereva aliyethibitishwa. Kuthibitishwa maana yake kwenye ule mfumo sasa tunaona basi fulani linakwenda mahali fulani, liko wapi na dereva anaendesha ni nani. Tunaona jina lake kwenye mfumo wetu na tunaona namba yake ya simu na tunaweza tukampigia simu na mwendo anaenda nao tunaona. Kwa hiyo watu ni wangapi? Kwa hiyo hao wote wamepata haya mafunzo. Sasa hawa baada ya mafunzo sisi tunaenda kuwasajili. Kwa hiyo tunaridhika chuo kimetimiza, na vyuo vinavyofanya sasa hivi ni vyuo viwili, hiki chuo cha Taifa cha Usafirishaji na chuo cha Elimu ya Biashara Dar es Salaam. Hawa ndio baada sisi kuwaalika vyuo vyote, VETA pia tuliwaalika, hata Arusha Technical tumewaalika, lakini walioitikia na wakaanza kutengeneza muhtasari kwa kushirikiana na sisi ni vyuo viwili. Na bahati nzuri sana hawa wenzetu wa NIT sasa wanayo project tunasema katika ufadhili wa Benki ya Dunia. Benki ya Dunia imewapa fungu kwenye masuala ya mafunzo ya anga, usafiri wa anga na usafiri wa ardhini. Kwa hiyo wanatumia sehemu ya ile fungu kutoa mafunzo, watapita kila kanda. Imekuwa bahati tumeanza na Arusha na hii ni bachi ya kwanza, na nimesema nije mwenyewe na niliwaahidi, tumekuwa nao bega kwa bega na tunafurahia hayo ni matokeo. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla tuwaheshimu hawa, na hii ni tayari ni ajira. Sisi tuwapa kadi maalum za kuwatambua, watakuwa wanazivaa wanapokuwa kwenye gari, na tunawaomba wamiliki, wamepata watu ambao wamejifunza kwa kweli, wawathamini hawa. Hawa ni mabinti tena wengi hawa wadogo, tuwasaidie wakue. Kama kutakuwa na tatizo la hawa kwamba hawafai kwenye kazi zao, wakaamua kufukuzwa kwenye kazi zao sahihi, tupewe taarifa na wao tumeambiwa watupe taarifa, tufuatilie mtu ambaye sisi tumehakikisha amepata mafunzo kwa utaratibu ambao tunataka, ameshindwa nini kutoa huduma ambayo inawavutia wateja, na hata yule mmiliki atoa leseni bila kuwa na mhudumu ambaye tumemsajili LATRA. Kwa hiyo tuwaenge hawa walioko sasa hivi, tuhakikishe mishahara yao, tuwape mikataba mizuri, ajira hii iwe kuwa rasmi baadaye. Na sisi tumewaahidi kwamba tutaendelea, tutakuwa kwenye grupu moja, tunawatengenezea grupu la mawasiliano, tuwe tunajua wanavyoendelea kwenye matatizo, tuwe tunawashauri kila mara, na tutaendelea kuwafanyia semina za mara kwa mara kwa kuwatembelea ili waendelee kuboresha huduma za usafiri hapa nchini, hasa usafiri huu ambao tunaudhibiti sisi LATRA.
Kwa majina naitwa Subira Juma, ni mhitimu wa mafunzo haya ya NIT ya uhudumu wa basi. Tunashukuru sana kwa kuwepo nyinyi hapa waandishi wa habari ili kuweza kuchukua changamoto zetu na kuweza kuzifikisha mahali husika. Cha kwanza, tunategemea huduma nzuri kutoka kwetu kwenye mabasi yote ya mikoani, mabasi ya safari ndefu.
Huduma nzuri zitakuwepo kutokana na mafunzo tuliyopata. Tumefundishwa vitu vingi sana, tutegemee mazuri kuwepo na kuendelea. Kingine, tunapenda kuwashukuru LATRA wakishirikiana pamoja na NIT, chuo cha usafirishaji, kwa kuweza kutupatia mafunzo haya pamoja na kutuwezesha kujua na kujitambua sisi ni akina nani. Mafunzo haya yanatusaidia vitu vingi, ikiwemo kujitambua sisi ni akina nani tukiwepo kazini, kujua mstakabadhi wetu tukishakuwa kazini, na mwisho wa siku ni nini kitatokea baada ya kazi. Tulivyovijua na tulivyovipata kwenye kazi zetu ni kwamba tunatakiwa kuwa na mikataba, kuwa na kadi za NSSF, kuwa na kujulikana na kutambulika na LATRA, na tutakuwa na leseni pamoja na vyeti tulivyokabidhiwa leo. Kwa kila mhudumu atakuwa na hiyo leseni. Tunategemea mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya usafirishaji, na mpaka sasa naamini kila mwanafunzi, kila mhitimu ameshayashika tuliyofundishwa na tumeyachukua na tunaenda nayo. Tunatoa shukrani zetu kwa chuo cha usafirishaji NIT pamoja na LATRA kwa ujumla kwa kutuletea mafunzo haya, kwani yanaenda kutubadilisha na kwenda kubadilisha tasnia nzima ya usafirishaji pamoja na uhudumu wa mabasi kwa ujumla. Wateja wetu wa mabasi, huduma itakayopatikana kwenye mabasi ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Ni nzuri, haina mfano, haiwezi kuelezeka. Ni kama tunavyosafiri kwenye ndege, basi na kwenye basi ndio hivyo hivyo. Tutapata huduma nzuri, tutapata kujaliwa, tutawajali na tutaonyesha yote yale tuliyofundishwa na chuo chetu cha usafirishaji hapa nchini.
Haya mafunzo tutanufaika nayo. Cha kwanza, tutakuwa tunatoa huduma kwa usahihi na ufasaha, na pia tutazingatia maadili na usalama wa mizigo na abiria wetu. Kwa hiyo sehemu ambazo tulikuwa hatujazielewa kwa ufasaha, sasa kwa sasa hivi tumeshazielewa na imani tutaenda kutatua changamoto zinazojitokeza barabarani na kuifanya huduma iwe nzuri na endelee kufurahiwa kwa kila mtu ambaye atasafiri.
Sasa mbali na changamoto
Kwa sisi changamoto zetu kwa upande wa barabarani, changamoto ziko pande, naweza kusema mbili. Inaweza ikawa kwenye vyombo tunavyovitumia, ambavyo changamoto zingine zinaweza kutatuliwa na wamiliki na changamoto zingine ziko upande wetu.
kwa uchache nibainishe.
Kwa mfano changamoto za chombo, labda gari, unaweza ukafika sehemu gari yako ikapata shida. Sasa ili upate msaada, kwa namna tulivyoelimishwa kwa sasa hivi tunaweza kupata msaada wa haraka kulingana na sehemu za dharura tulizoainishiwa, mfano zimamoto, LATRA. Kwa mmiliki pia, ukiona mmiliki anachelewa, unaweza ukapigia LATRA wakakusaidia kutatua changamoto yako kwa haraka.